Wa Bwana anatabiri ujio wa Yesu Kristo, anasema Bwana, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, mtoto mwanamume na uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Yesu yuko jina la mahali hapa, yeye aliye mfalme wa wafalme, yeye aliye Bwana wa mabwana. Jina la yuko hapa, anakwenda kuokoa maisha yako, maisha yaliyoonewa. Mfalme wa wafalme yuko kwenye viwanja hivi kutengeneza maisha yako. Bwana wa mabwana yuko kwenye viwanja hivi kuweka sawa maisha yako. Bwana wa mabwana yuko kwenye viwanja hivi kukuponya ugonjwa wako. Bwana wa mabwana, yeye aliye mwanamume yuko kwenye viwanja hivi jioni leo kutengeneza maisha yako. Sikiliza, sikiliza, anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Yes.
Pointi ya kukamata, mtoto mwanamume, sio mtoto wa kiume, mtoto mwanamume, mtoto mwanamume amezaliwa. Na leo tunaadhimisha kuzaliwa kwa mwanaume Yesu Kristo, yeye aliye mwamba miamba, yeye aliye Bwana wa mabwana, yeye aliye mfalme wa wafalme. Ngoja nikwambie, wakati anazaliwa, mfalme Herode na ndevu zake, mfalme Herode na umri wake, aliposikia kwamba majusi ujio wa mwanaume wa wanaume, aliposikia kuna mfalme amezaliwa, akaanza kutetemeka, akaanza kutetemeka, tumbo likaanza kuwa na joto, kiuno kinamuuma. Aliposikia habari za huyo komando, mfalme wa wafalme, Herode akawa elewi, yani katoto kadogo ndio kamezaliwa. Herode anasema mtakapoenda huko mniletee habari, na mimi natamani nikamwone. Lengo lake sio kumwona, alikuwa anamwogopa mfalme aliyezaliwa Yesu Kristo, mwamba wa miamba, Bwana wa mabwana. Herode anamwogopa mtoto siku moja aliyezaliwa. Alipoambiwa mfalme amezaliwa, tunakwenda kumwona, akawaambia mamajusi ya kwamba, utakapokwenda kumwona pitie njia hii, moja kuniambia habari zake. Hapana, sio habari zake. Alikuwa anatamani kumteketeza mfalme wa wafalme. Alikuwa ajui ya kwamba uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, uko mabegani mwake. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, mfalme Yesu leo tunaadhimisha uwepo wake, tunaadhimisha kuzaliwa kwake. Leo yupo mahali hapa. Hebu kuwa na kiu na shauku, huyo Yesu Kristo azaliwe kwenye maisha yako, huyo Yesu Kristo azaliwe kwenye